Ni katika harakati za kulainisha shughuli za ukaguzi na kuidhinisha usafirishaji na uagizaji wa bidhaa za mashirika ya serikali. Waziri wa Uchimbaji Madini, Ustawi wa Bahari na Viunga Vyake, Salim Mvurya, tayari ametoa arifa ya kutekelezwa kwa shughuli za ukaguzi wa usafirishaji na uagizaji wa bidhaa zinazohusika na mashirika ya serikali. Wakiongea na waandishi wa habari baada ya mkutano wa faragha katika halmashauri ya bandari ya Kenya KPA, mawaziri Salim Mvurya na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen waliahidi kulainisha shughuli za mashirika ya serikali yanayotumia bandari ya Mombasa katika kusafirisha na kuagiza bidhaa.
We found it necessary to bring together all our agencies so that we can have seamless implementation of the key functions.
Walizindua jopo kazi chini ya makatibu wakuu katika wizara zao ili kulainisha shughuli za uvuvi, huduma za safari za meli na chuo cha mafunzo ya shughuli za bandari jijini Mombasa.
We came together to discuss ways of especially developing the infrastructure for exploiting the fisheries potential in this country.
Murkomen alisema chuo cha bandari kitatoa mafunzo kwa mabaharia na wafanyikazi wa bandari ya Mombasa ili kuhakikisha serikali ya Kenya Kwanza inaafikia malengo yake chini ya mfumo wa bottom up.
We were also concerned about the role of the Maritime Academy, the Bandari Maritime Academy, insofar as training and capacity building of our staff here. We are now working together to see how best this institution can still serve the port, but also serve now new areas, especially on the issues of seafarers and the new matters related to the shipping line.
Mvurya alisema ustawi wa uchumi wa bahari ni muhimu kwa nchi hii kwa sababu utawezesha kupatikana kwa ajira miongoni mwa Wakenya.
We really would like to assure Kenyans that the blue economy sector and the Indian Ocean in particular has a lot of potential to grow the economy of our country.
Mapema mwezi huu, Mvurya aliagiza shirika la huduma za meli KNSL kuchukua majukumu ya shirika la awali la kukagua bidhaa za serikali GCA, hali ambayo haikuwapendeza wafanyabiashara wa kibinafsi katika sekta hiyo na ambao walihofia kupoteza biashara hiyo ya mabilioni ya pesa.
We have already issued that directive and circular to all ministries so that the government cargo is cleared through the Kenya National Shipping Line.
Nikiripotia Undugu TV, mimi ni Magdalene Munyambo.